Karibu mtazamaji kwenye Fahari Yetu. Leo tuko hapa visiwani Unguja tukiwa katika Hotel Verde, hotel ya nyota 5 ambayo nayo ni mojawapo ya makampuni haya ya Bakhresa. Jina langu ni Rehema Salim, karibu. Hotel Verde Zanzibar, hoteli yenye hadhi ya nyota 5 iliyopo visiwani Unguja, dakika 15 tu kutoka uwanja wa ndege, lakini pia karibu sana na mji mkongwe. Ilianza kutoa huduma mwaka 2018.
Ni hoteli ambayo ni ya kipekee, inaitwa Green Hotel, ambayo maana yake ni kwamba inatizama mazingira. Kwa hiyo kutoka kwa utumiaji wa maji, kufanya irrigation, chakula chake kinapotoka, kinavyo recycling, umeme unaopatikana pale na kadhalika.
Hoteli hii yenye historia kubwa ya ujengwaji wake kwa kusogezwa bahari, yani land reclamation, ilikuwa ni ndoto ya mwenyekiti wa makampuni Said Salim Bakhresa,
Katika upande huu inakuja kutoka kule, itafata hivi, itakuja zake mpaka kule mwisho. Sasa hii ndio itakuwa marina yenyewe, kufika boti zote kufika kukaa hapa. Na hapa na hili eneo lote litazungukwa na barabara. Barabara ambayo unaweza kwenda na gari hii ukazunguka ukatembea kule, aidha kwa gari, kwa miguu, kutakuwa na sehemu za watu wa miguu, barabara lami na huku sehemu za miguu. Na hii hapa unaona tumeanza kuchimba, hii ndio itakuwa channel, kwa sababu mwanzo ilikuwa hapa maji yakitoka na hapa yanatoka. Lakini sasa hata maji yakitoka itakuwa huku hayatoki, yatabakia maisha, ndo itakuwa kama ndo poti yenyewe.
ambapo huduma mbalimbali zikiwemo malazi kwenye vyumba vya kisasa, water park, vyumba vya mikutano na sherehe mbalimbali vinapatikana hapa. David Henderson, meneja mkuu wa hoteli hii mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 25 katika tasnia ya utalii na hoteli, anasema ifikapo asubuhi huhakikisha mambo yanaenda sawa kwa kuangalia na kujiridhisha kuwa kila eneo liko vizuri, tayari kwa kuwahudumia wageni kupitia timu nzuri ya watendaji wake, huku akitaja sababu zilizomvutia katika hoteli hii.
One of the main things is the sustainability aspect of it.
Moja mambo makuu hapa ni kipengele cha uendelevu, cha kuchanganya uendelevu na malazi ya kifahari.
The combination of sustainability with luxury accommodation, very interesting.
Hakuna hoteli ndani ya Afrika Mashariki ambayo hufanya hivi.
There is no other hotel in East Africa is really doing this.
Hoteli hii ya Verde inayotoa huduma mbalimbali imeajiri wafanyakazi 180, huku wengine 40 wakiwa ni wanafunzi, ambapo pia hupewa mafunzo na hata baadaye kupata ajira.
We always have trainees that we're training and
Pia mara zote huwa tunakuwa nao kutoka kwenye vyuo mbalimbali kwa ajili ya mafunzo na kuwaweka sawa tayari kwa soko la ajira.
so that they're ready.
Sisi kitu cha kwanza tunapoajiri tunahakikisha tunaweka usawa kati ya wanawake na wanaume. Hata kuja kuchunguza kwa sasa kuanzia top management mpaka junior staff tunakuwa tumebalance gender.
Mojawapo ya sifa kubwa ya Hotel Verde ni utunzaji wa mazingira, the greenest hotel. Kama unavyofahamu, hoteli hii kubwa kabisa linaloangaliwa kwanza ni utunzaji wa mazingira. Kama unavyoona hapa ni mapokezi, lakini hapa pia kuna maua fresh. Haya si artificial, haya ni maua fresh na yote yanapatikana hapa Hotel Verde. Catherine Mhango, yeye ni meneja wa mauzo wa Hotel Verde, anasema ukifika katika hoteli hii huna cha kukosa, kwani huduma zote zinapatikana.
Hotel Verde Zanzibar ni 5-star hotel na tunahudumia wateja mbalimbali ambao wanakuja kwenye mikutano, ambao wanakuja kikazi, wanakuja kimasomo, wanakuja kusherehekea siku zao, I mean special days zao kama honeymooners ama birthdays, na wale ambao wanakuja kimasomo. Kwa hiyo ukiangalia tunaweza tukahudumia mtu yoyote ambaye anaweza kuja, anakuja yeye kama binafsi ama kama familia.
Ufikapo hotelini hapa unapokelewa na sura zenye bashasha, huku ukisindikizwa eneo husika kwa ajili ya kupatiwa huduma.
Verde tuko na service tofauti tofauti. Tunaweza tukawa tuna offer accommodations ambayo most of the time unapochukua accommodation inakuwa included with the breakfast, uko pamoja na half board either in a full board. Apart from accommodation, tuko na service kama za pools, which is pools tunaruhusu pia wageni wa nje ambao hawalali hapa, pia tunawapokea. Tuko na service ya swimming pool. Apart from the swimming pool, tuko na chakula Tuko na gym, tuko na spa, tuko na marina service, tuko na water park. So it's either tunapokea wageni wa aina yote ambao wanalala hapa na ambao hawalali hapa.
One of the reasons why I chose Verde, I had a lot about
Nimesikia mengi, hasa suala la kuwa ndio hoteli ya kijani kibichi Afrika yenye mazingira rafiki. Kama unavyoona, nilitaka kuja tu nijionee mwenyewe.
Wakati huo ukisubiri kupata huduma mbalimbali, yapo maeneo kadhaa ya kupumzika ikiwemo eneo maalum, lakini pia Vanilla Lounge, huku ukiburudika na vinywaji pamoja na michezo mbalimbali.
Hapa upo Vanilla Lounge. Ni lounge bora zaidi hapa Hotel Verde, na lounge hii inatumika kwa ajili ya wageni wakiwa wana check in, wanapumzika wakati wakisubiria kuupdateiwa funguo zao na utaratibu mwingine kupelekwa room, na wakiwepo hapa wanapata vinywaji kama kahawa, chai, juice na smoothies zinapatikana hapa. Lakini pia kama wamechoka sana, kuna huduma yetu ya massage bure kwa wageni ambao watakuwa wanakaa hapa hotelini kwetu. Lakini mbali na hivyo, kama kuna wageni wengine ambao wanajisikia hapo bored, tuna vyombo vya muziki, kuna piano, kuna ngoma, wanaweza kakaa wakarelax wakaenjoy hapa.
Na endapo umekamilisha taratibu zote na kupatiwa chumba, huna haja ya kuhangaika. Yapo magari maalum tayari kwa kupeleka hadi chumbani. Hoteli hii yenye vyumba 106 vikiwemo vyenye hadhi ya juu vimesheheni huduma mbalimbali uwepo ndani ya vyumba hivyo.
Hizi executives kuna zile ambazo ni executive king beds, alafu kuna executive twin beds. Unaona watu wanaweza wakataka kulala wawili lakini kwenye separate beds. Na kuna wale ambao wanapenda kulala kwenye hivi vyumba ambavyo vina interconnecting door. Na hiyo ni sana sana kwa wale ambao wanakuja kifamilia zaidi. Kwenye penthouses zipo 6, moja ina chumba kimoja, wakati hizo zingine zina vyumba viwili, na hizo ndio VIP rooms zetu hapa Verde.
Katika hivyo vyumba viwili ni sehemu mbili ambapo unaweza ukapumzika, lakini vile vile pia ina sebule. Vile vile unapofika kwenye penthouse kuna mandhari mazuri, unaweza ukaangalia ukaona bahari ya Hindi, ukaona kuna marina, na vile vile pale sebuleni kuna sehemu ambayo mteja anaweza akajipikia.
Kwa upande wa rooms, kama ambavyo tuko penthouse, unaweza ukapata breakfast ukiwa room ukiagiza. Kwa mfano kama hii ni American breakfast, ambayo American breakfast imeinclude vitu, unaweza ukaongeza na kupunguza unavyotaka wewe mwenyewe.
Hapa tuko Hotel Verde, lakini kikubwa tuko katika vyumba huku juu penthouse. Ukiangalia unaona mandhari nzuri. Hapa ni roshani, wengine wanaita varanda, wengine wanaita baraza, lakini pia ni balcony ambayo inapatikana katika chumba hiki cha penthouse. Sifa kubwa ya hoteli hii ni chakula kizuri kilichoandaliwa kwa ustadi mkubwa na wapishi wa kimataifa wenye uzoefu wa zaidi ya miaka mingi katika biashara hii ya hoteli.
So special, to work as one chef in hotel, it's easy and it's not easy. For some chefs, to be one
Kitu cha kipekee kufanya kazi kama mpishi kwenye hoteli ni jambo jepesi, lakini sio jepesi pia. Kwa wapishi wengine kufanya kazi hii ina maana kama kazi, lakini kwangu ni sanaa, ni upendo, kitu ambacho naweza kusema kwamba nawekeza hisia zangu. Unaelewa eh?
I love what I like my job.
Napenda ninachokifanya, napenda kazi yangu. Ndio maana nafanya kazi yangu kwa mapenzi. Kazi yangu ni kama mke wangu, familia yangu, kila kitu changu.
You understand? So my job is like my wife, like my family, like my everything.
Mgeni anapokuja anahakikisha anapata kila aina ya chakula kama Swahili section. Tuna sehemu pia ambayo ni imeenda kwenye uzungu pia, ambao tukipata mgeni pia mzungu anapata kila anachokihitaji. Mswahili kuna urojo, kuna kaimati, kahawa pia tuna ile kahawa yetu halisia kabisa ya Zanzibar pia mtu mgeni akihitaji anaweza akaipata. Kwa mfano masala tea ipo, kahawa pia kama cappuccino, espresso zote zinapatikana, na mgeni tunahakikisha akija breakfast anapata kila anachokihitaji.
Chef Ali anasema siri kubwa ya mafanikio ni kufanya kazi kwa kushirikiana, kwani kila mara hukaa na timu nzima na kushauriana, hususan pale kunapokuwa na shughuli nyingi kama harusi na mikutano. Lengo tu ni kuhakikisha wageni wanapata chakula wanachokipenda.
Sometimes we have time like we are under the pressure really, you understand? So as one chef, you need to be mature, you need to be really very cold, you need to have The good sense, to manage your team,
Wakati mwingine tunatingwa, hivyo kama mpishi mkuu lazima uwe na uwerevu, uwe na utulivu, lazima uwe na ufahamu kuongoza timu, uwape unachofikiria kama mpishi mkuu. Wewe ni baba, wewe ni rafiki, uwape tumaini kuwa wewe ni mkombozi wa maisha yao ya kazi. Waonyeshe kuwa kila kitu kitakuwa sawa. Kwa siku ngumu kama leo hapa Hotel Verde ni buffet 9. Agosti 8, 2024 tunatoa buffet 9. Tumetingwa kwelikweli. Lakini yote haya bado tunapaswa kuandaa mpango kazi mzuri. Kuna mikutano mingapi tunapanga na kupata suluhisho. Nafikiria na management ya hoteli kuhakikisha tunafanikiwa kwenye kazi hii. Siwezi kufanikiwa kila ninachokifanya peke yangu. Hivyo niseme asante sana kwa management yote ya Hotel Verde kwa sababu tangu niweke mguu wangu hapa kwenye hoteli nikifanya jambo zuri, sio kwa sababu yangu pekee, ni kwa sababu ya timu nzima, na juu yake yupo mkuu wetu Dave Henderson.
I want to say about the management I do something very good, it's not because only me, it's because also, the people is around me, and on the head is Mr. Dave Henderson.
Na hapa kipo chakula maalum cha Kiswahili kilichotengenezwa kwa ustadi mkubwa kwa kutumia viungo halisi vya Zanzibar.
The Swahili food is very tasty, okay,
Chakula cha Kiswahili ni kitamu mno, kina utajiri, ni chenye afya. Unajua wageni tunapoandalia hiki chakula wanakuja wenyewe eneo hili kwa sababu wanataka kuonja chakula cha Kizanzibari cha hapa nyumbani. Wengi wao wanatoka Amerika, Ulaya, hawataki vyakula vya Ulaya na Amerika au Mashariki ya Kati. Wanataka kuonja ladha ya Zanzibar. Chakula cha hapa ni kama kitu kipya kwao. Natumai watakifurahia.
for them, and hopefully that they will enjoy.
Kikubwa ambacho kinawavutia wageni, cha kwanza ni urojo, ambao mgeni akija hapa lazima kila siku ya Mungu anapata urojo ambao ni chakula asilia cha Zanzibar.
As you see here is how many variety of the fruit. We have the watermelon, we have
Tuna aina tofauti tofauti za matunda. Tuna tikiti maji, tikiti asali, pesheni, nanasi, embe, chungwa, ndizi na tuna beri mbalimbali.
the pineapple, we have the mango, the orange, we have the berry.
Matunda yote haya tunayaonesha kwa wageni wetu na inakuwa poa kabisa.
All these, okay, to show to our guests that
Tunawaridhisha muda wote. Tunataka wakati wote tuwe na chakula cha kipekee cha kifungua kinywa.
we try always to give them the big satisfaction, and we want always to have the special breakfast.
Uadilifu, huduma nzuri na kwenda na wakati nayo ni mojawapo ya sababu ya hoteli hii kuendelea kuwepo sokoni na kwa ubora ule ule. Lakini bila kusahau ushirikiano na taasisi mbalimbali ni muhimu sana.
There's a lot of groups here in Zanzibar.
Kuna makundi mengi hapa Zanzibar kama ZIPA na mawakala wengine wa uwekezaji. Wengi wao wamekuwa wakifanya vikao na management kuhusu teknolojia mpya, vitu ambavyo vinatokea, hivyo sisi ni wajumbe wa wakala hao pia.
Elimu kwa wafanyakazi ni jambo muhimu sana kutokana na umuhimu wa eneo hilo kwa wote, na wale wenye uhitaji maalum nao pia hupatiwa elimu. Lengo tu ni kuhakikisha huduma zinazotolewa zinakidhi viwango, lakini pia utaratibu wa kusafisha mazingira nao umewekwa katika hoteli hii.
Kwa hiyo cha kwanza tunahakikisha training, na mpaka tuna training manager kabisa ambaye kila siku lazima atoe training kwa staff jinsi ya kwendana na kasi ya dunia sasa ya 5 star hotels.
Mojawapo ya huduma inayopatikana hotelini hapa ni vyumba vya mikutano na kumbi za harusi, kwani vipo vya kila aina kutegemeana na hitaji la mteja.
Tuna different venues ambazo tuna accommodate a different number of people depending on the occasion. Tunafanya mikutano as in conferences, meetings, harusi, private events, even exhibitions. Kwa ukumbi huu, hizi ni kumbi tatu ambazo either tunaweza tukaweka in one, tukaifunga ikawa ukumbi mmoja, au tukifungua partitions inakuwa ukumbi tatu pamoja.
Shughuli mbalimbali zimefanyika katika hoteli hii zikiwemo za watu mashuhuri na hata viongozi mbalimbali.
Tumehost harusi ya mtoto wa rais wa Zanzibar ambayo ilikuwa Marina, ilikuwa 1000 plus people. Ukiachana na harusi, pia tunafanya conferences za watu mbalimbali, makampuni, benki, serikali, NGOs.
Afya nayo ni muhimu sana, kwani kuna sehemu ya kufanyia mazoezi ambapo mashine za kisasa zimewekwa ili kumrahisishia mgeni kupata huduma hii badala ya kwenda mbali.
Kitu cha kwanza ambacho kinanifanya nifanye hii gym, accessibility, kwa sababu mimi nilipo na ninapokaa na hapa ni karibu, na pia hii gym iko ni mjini.
Ni kama dakika 5 kutoka Stone Town kufika hapo. Hata hivyo, ukiangalia kwenye swala la parking, ukija na gari yako, usalama wa parking, unapata parking yako kwa salama, inakuwa salama kabisa. Alafu pia kitu kingine, ukija ukilipia membership gym, unalipia, ukishalipia unapata pia swimming pool free, unaogelea, unafanya mazoezi yako vizuri. Na pia kama una watoto wako pia unaweza kuja nao, kuna sehemu za watoto wanafanya vizuri, wanafanya mazoezi.
Lakini pia zipo huduma muhimu sana za masaji pamoja na spa ambazo nazo hupatikana katika hoteli hii ya Verde.
Tunafanya facial, tunafanya manicure and pedicure, na tuko na some of the treatments zingine ambazo pia zinasaidia za kufanya mwili unakuwa unafunguka kama watu walikuwa wako tense, ambazo tuko na hammam, tuko na steaming bath. Hizo ndizo tunazofanyia hapa.
Na pia lipo eneo maalum la maandalizi ya maharusi na hata wageni pia.
Kikubwa cha hamamu huwa tunafanya body scrub. Wakati huo sehemu yote hii nzima imekuwa na mfuke ili kwa ajili ya ile ngozi kuwa stimulated, na pia anapata hiyo exfoliation ya mwili na ngozi. Kwa hiyo anapotoka kufanyiwa scrub, kuna massage kidogo lightening anapata, alafu anaogeshwa. Baada ya kuogeshwa anaenda kuenda kwenye chumba cha massage akiwa tayari ameshaandaliwa, ngozi ikiwa ni nyororo, anaenda zake kufanya massage.
Usalama nao ni muhimu sana kutokana na eneo hili kuhudumia mataifa mbalimbali, kwani ufikapo getini taratibu zote hufuatwa.
Kwa mageti yote ni tunatumia askari ambao ni up to date nilivyosema, wako stand still masaa 24. Kwa hiyo kwa mazingira ya getini ikiwa covered, bado tuna coverage nyingine kama nilivyosema awali ya ndani ambayo tuna operate pia kwa kutumia mfumo wa daktari wa CCTV.
Biashara hii ya utalii na hoteli imeendelea kupaa baada ya kampeni ya Royal Tour iliyozinduliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuchangia kwa kiasi kikubwa, na pia uwekezaji wa hoteli hii ya Verde umechangia kuinua sekta ya hoteli hapa visiwani Unguja.
Kajenga facilities ambazo watoto wetu sasa hivi na familia zinakwenda zinastarehe pale sikukuu, siku za weekend. Kwa hiyo mchango wake ni mkubwa sana. Sisi tunamshukuru sana kwa kuweza kuja kuwekeza hapa Zanzibar katika maeneo hayo.
Imesaidia kwa sababu ya mama yetu Mama Samia alivyoenda kuitangaza Tanzania. Kweli tumeona mabadiliko makubwa sana.
Mikakati ya Hotel Verde ni kuhakikisha kuwa inaendelea kukidhi viwango vya kimataifa na kutoa huduma zenye ubora wa hali ya juu.
Sasa hivi inafanya vizuri na kila mwaka tunakuwa na tunategemea pia labda kwa siku za mbele kuitanua ile hoteli.
Well, to take
Kuipeleka Verde kwenye hatua nyingine. Verde sasa iko wazi kwa vitu vya kusisimua, harusi, vitu kama marina. Izoe Verde na onesha kwamba ni hoteli namba 1 hapa Zanzibar ambayo ni wazi na kila kinachostahili kuwa.
I think it has the potential to be.
Kama nilivyosema, jamani, msiwe mnasikia tu. Karibuni hapa, mnaweza mkaja muda wowote, hakuna kiingilio, hakuna cha kusema kwamba sijui ndo watu kadhaa ambao wanatakiwa kuja. Tunakaribisha kila mmoja.
Wageni nao wakatolewa wasiwasi, kwani ukiwa ndani ya Hotel Verde kila kitu kiko shwari, huku akihakikishiwa kuwa na chakula cha uhakika na huduma zote muhimu.
Hoteli Verde ni salama, karibuni sana, hakuna wasiwasi wowote usiku mchana, hapa ni salama. Na hata kama utahitaji escort kutoka na kuelekea sehemu yoyote, basi tuna jukumu pia la kufanya hivyo kwa ajili ya usalama wa wageni wetu.
Nawakaribisha sana, tuna huduma nzuri, tuna chakula kizuri. Wakija hapa kuanzia anapokelewa mpaka anaondoka, tunahakikisha furaha yake yote tumeibeba.
Upekee wa hoteli hii ni eneo la michezo ya maji, yaani Azam Water Park, ambapo ndani ya eneo hili watu zaidi ya 300 huingia, ambapo kuna mabwawa ya mawimbi, mabwawa ya watoto, slaidi za maji na mto maarufu ujulikanao kama Mto Tulivu.
Azam Water Park ni sehemu nzuri kwa kuenjoy ukiwa kama mtu na mwenza wako au familia, wakubwa kwa watoto. Uzuri wa Azam Water Park ni kwamba Azam Water Park unaweza kufurahi watu wa aina ya rika lote, yaani watoto kuanzia miaka 6 kurudi chini, teenagers miaka 10 na, lakini pia hata watu wazima. Azam Water Park kuna Mto unaitwa Lazy River, yani mto tulivu ambao unaweza kufurahia hata kama hujui kuogelea, ukarelax tu na ukaweza kufurahia ukiwa unakupeleka, unakuzungusha kutoka sehemu ulioanzia na mpaka hapo hapo kwa mzunguko ambao una ukubwa wa usawa wa uwanja wa mpira. Lakini pia Azam Water Park tuna huduma ya vyakula. Azam Water Park pia tuna huduma ya kwanza kama itatokea labda kuna hatari imetokea, ajali hapa na pale, michubuko, vidonda. Kwa hiyo tuna watu ambao wamepata mafunzo ya huduma ya kwanza, lakini pia tuna wanaita life guiders, yani life guide wapo katika engo zote kama mnavyoona.
Kivutio kikubwa nacho ni marina na water sports. Boti maalum zimeandaliwa zikiwemo falus na nguru zenye uwezo wa kubeba abiria kuanzia 5 hadi 25 na kwenda visiwa mbalimbali ikiwemo Prison Island, Sandbank pamoja na vinginevyo vingi, huku ukifurahia vitafunwa na vinywaji ndani ya boti hiyo kutegemeana tu na kile unachohitaji, huku ukishuhudia tukio muhimu sana la kuzama kwa jua.
Wageni wetu wapendwa, naomba kuwajulisha kwamba hizi boti hazina limit. Hizi boti ni za kila moja na kila moja ana uwezo wa kuzikodisha. Kama for example niseme tunavyoenda Prison Island, kuna boti ya watu watano. Ina maana mnaweza mkachukuana kama familia ama marafiki ama mkasema tu jamani, hebu twendeni tukajienjoy, alafu mkaja hapa mkakodi boti, sisi tukawapeleka, kwa sababu bei zetu ni rafiki sana.
Kitu gani kinawafanya wateja wanaokaa hoteli hii ya Verde kutosahau?
I'll be honest, once we have the guests here, most of them leave happy
Nitakuwa mkweli, pindi tunapokuwa na wateja hapa, wengi wao wanaondoka wakiwa na furaha, kwa sababu miundombinu iliyopo kama marina, spa, gym, tuna eneo la michezo ya maji pia, hiyo ni furaha.
Like I say, we have we have a spa, we have a gym, we have a water park. So really they here, they enjoy themselves,
Wanafurahia chakula chetu kizuri, wanaondoka wakiwa na furaha pia.
and they leave happy.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, kama unavyofahamu, makampuni haya yanasifika sana kwa teknolojia ya hali ya juu. Hebu tuangalie teknolojia iliyokuwepo hapa katika Hotel Verde.
Hapa tulipo tupo katika mashine ya usafishaji maji, kwa lugha ya kitaalamu wanaita RO osmosis. Maji haya sisi tunayotumia tunatumia visima ambapo maji yanapokuja huwa yanakuwa bado yanakuwa na chumvi. Haya maji yakishafika kwenye matenki yetu ya kuhifadhia maji ya kisima, huwa yana pampu zetu huwa zinachukua yale maji kuyaanza kuyazungusha katika mfumo wa uzalishaji maji, ambapo huwa yanapita kwenye sand filter, yakishapita kwenye membrane, baadaye maji haya yatakuwa tayari yameshasafishika, yataingia moja kwa moja kwenye matenki safi na salama kwa kuyahifadhi, ambapo yako tayari kwa matumizi ya hoteli. Na vile vile katika hoteli yetu tuna sola ambazo zipo zinapatikana katika hoteli yetu, ni zaidi ya takriban plate 400 zinapatikana katika hoteli yetu, hivyo basi kusaidia pia katika utunzaji wa mazingira.
Leo katika mfano wa kuigwa hapa Verde, nani ambao ni mfano wa kuigwa? Leo hii katika mfano wa kuigwa tunao Sabrina Haji, Simai Juma na Hamisi Hatibu. Wao wamejiunga na Hotel Verde toka mwaka 2018. Wanasema pamoja na kuwa na mahitaji maalum, lakini kwao kazi ndiyo kipaumbele na wanaendelea bila changamoto zozote katika hoteli hii ya Verde, kwani kila mmoja ana ndoto zake.
Wageni mbalimbali walikuwa wanafika na tunaongozana katika maeneo mbalimbali, na kulikuwa na chumba ambacho tulikuwa tunakaa tunafundisha hadi mwaka 2019 ambapo bosi wetu alikuwa akitufundisha mambo tofauti, namna ya kuweka maji, sehemu gani, jinsi ya kusafisha vitu, kuangalia vitu. Baadaye tukaingia kwenye mambo ya usafi wa kusafisha, mfano vyoo, vyumba. Kwa hiyo tunaendelea vizuri mpaka sasa.
Nilianza kazi vizuri sana na nilienda na kazi na niliweza kukutana na watu tofauti tofauti ambao wanasikia na wakaweza kunisaidia katika kazi za kubeba vyombo, na ilikuwa vizuri sana. Na tukiachana na hilo, hapa kusema ukweli hatudharauliani, kwa sababu hata watu ambao wanasikia hawanidharau labda kwa kunizungumza vibaya, hapana. Tunakuwa ni watu ambao tunasaidiana kwa muda wote. Mzee wetu huyu, Mzee Bakhresa, nitoe shukrani zangu za dhati kwa sababu pia katutizama upande wa viziwi, hakuweza kutubagua, katupokea katika hoteli yake. Kwa hiyo ni kitu cha kufurahia.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, hadi kufikia hapo ndo tumekamilisha kipindi hiki cha Fahari Yetu kwa leo. Kumbuka leo tulikuwa hapa visiwani Unguja tukiangalia Hotel Verde ambayo nao ni mojawapo ambayo ipo katika makampuni haya ya Bakhresa. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki, jina langu ni Rehema Salim. Shukran, na usisahau kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii @officialbakhresagroup. Asante.